Rais Dr. Magufuli amesema hayo wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya Benki Kuu ya Tanzania na kusema kuwa hawezi kuendelea kuvumilia kuona wafanyakazi hewa wakiwepo na kwamba kasi ya kuwabaini inaenda sambamba na kutakiwa kurejeshwa kwa mishahara ambayo wamelipwa ama wanaendelea kulipwa.
Unahangaika na watumishi hewa kuwatoa, halafu wakati huo huo unaajiri watumishi wengine. Maana yake hutawajua watumishi hewa, na inawezekana hutawajua hata hao wafanyakazi wanaoajiriwa nao ni hewa. Nimetoa maagizo kwamba ajira mpya zisimame angalau kwa mwezi mmoja au miezi miwili, ili swala hili la watumishi hewa liweze kuisha kabisa. Ninafahamu wafanyakazi saa nyingine wanaweza wakawa wanakwazika, wanajiuliza kwa nini hakuna ajira mpya. Serikali mnapotambua mmefanya makosa, ni vyema kuyarekebisha.
Kuhusu miaka 50 ya Benki Kuu, Rais Dr. Magufuli amesema benki hiyo inapaswa kujiimarisha katika kuyasimamia maduka kubadilisha fedha za kigeni ambayo baadhi yake hutumika kusafirisha fedha nje ya nchi kinyume na taratibu na kutakatisha fedha haramu zikiwemo zile zinazotokana na mauzo ya dawa za kulevya, sambamba na benki hiyo na hazina kuboresha ukusanyaji kodi katika madini.
Kwenye madini napo kuna michezo ya namna hiyo hiyo, na kila siku wana kremu ni hasara tu. Sasa kama unapataga hasara, kwa nini unaendelea kuwa hapa? Siondoka. Wewe mwaka huu umepata hasara, upo. Mwaka kesho umepata hasara, upo. Mwaka kesho kutwa unapata hasara, upo. Miaka 10 upo. You better leave. Hivyo ni visingizio. Wanadai hapa ni hasara, lakini wana akaunti zao mahali pengine walipojirejista. Sitaki niyataje hayo makampuni, lakini BOT na hazina ni lazima msimamie hili.
Naye gavana Benki Kuu Profesa Benno Ndulu pamoja na mwenyekiti wa jumuiya za mabenki nchini Dr. Charles Kimei ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB wamesema miaka 50 ya uwepo wa benki kuu hiyo umekuwa mfano wa kuigwa duniani kutokana na kuisimamia vyema sekta ya fedha na kufanya huduma zitolewazo hapa nchini kuigwa na mataifa mengine.
Leo hii kimtaji, Benki Kuu ya Tanzania inahesabika katika mojawapo ya zilizo na hali nzuri barani Afrika. Kwa hali ya sasa, Benki Kuu ya Tanzania haitegemewi kuwa mzigo kwa serikali yetu kiuendeshaji kwa muda mrefu ujao. Ina uwezo mkubwa wa kuhimili misukosuko yeyote inayoweza kutokea.
Siri nyingine ni kwamba wameweza kufanya coordination ya monetary na fiscal policies, maanake uwianisho wa sera za mapato na matumizi ya serikali na sera za kibenki, za kifedha za Benki Kuu. Kwa hiyo haya mahusiano mazuri yaliyokuwepo muda wote, mimi naamini kwamba hayo ni jambo muhimu sana na ni jambo ambalo limewezesha haya tunayozungumza leo hii na kupongezana kuwepo.
Ni sehemu ya mambo ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini yakiashiria kwamba ni shamra shamra za miaka 50 ya uwepo wa Benki Kuu ya Tanzania. Nikiripoti kutoka ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.